Katika mchezo huo, kwa namna ambavyo unakitazama kikosi cha Simba na wapinzani ambao mnakwenda kukutana nao, mnaonekana kama baadhi ya wachambuzi na mashabiki wa upande wa pili wanasema mnapata matokeo kwa tabu sana.
Sikiliza, sisi Simba tushajieleza kimataifa au ndani ya michuano hii ya CAF tushajieleza, sisi sio wageni.
Wageni kule.
Yaani sisi sio wageni.
Wageni.
Linapokuja swala kimataifa au kombe la CAF, sisi ni wakubwa, sio wageni. Kwa hiyo sisi tunajua tuanze wapi, tumalize wapi, tuingie wapi, tutokee wapi. Tunajua sisi pa kuingilia bwana.
Hiyo ni siri kwamba kuna watu wao huko wageni.
Sisi tunajua tuingie wapi, tutokee wapi. Sisi tuna siri nzito kwenye michuano ya CAF, sisi tuna siri nzito. Sisi sio wageni. Sisi tunaelewa tuingie wapi, tutokee wapi, na ndio maana tunasema sisi hatusambazi vijora, tunafanya hamasa.
Lakini hao ambao unazungumza kwamba wamesambaza vijora katika msimu uliopita, wao walifika mbali katika kombe hilo au ambalo
Ujue mpira ni furuku. Ukijua mpira kuna muda inatokea furuku. Yanga hawajaenda kucheza kombe la hili la shirikisho, kucheza fainali kwa mpira, walienda kwa furuku.
kwa na maana gani? Lakini
Sisi tuna mipango. Ukitaka kuamini sisi tuna mipango, tunajua tuingilie wapi, tutokee wapi, na ndio maana tunafanya hamasa, na utaona tarehe 27 tunavyojaza uwanja ule. Sisi hizi hamasa, mwana Simba wote tunajua wajibu wetu, na lazima tujaze uwanja na lazima tushinde mechi zote. Kwenye kundi tunashinda mechi zote, ugenini, nyumbani, hakuna mtu sio kutuzuia. Tunashinda mechi zote, nyumbani, ugenini. Simba ndio giant kwenye kundi. Na huu msimu msemaji wetu wa timu yetu anasema anaiona nusu fainali, ila sisi mashabiki tunaojua mpira kindakindaki, Simba tunacheza fainali na tunaleta ubingwa wa Afrika. Tusipochukua ubingwa wa shirikisho kwa kikosi hiki hatutochukua tena. Una Diblo Fernandez, una Ateba, una nyuma hapo una Kijili, una Mohamed Hussein, una Diblo Fernandez, una nani mtoto Noma, una kikosi kikubwa. Simba inayoanza uwanjani na Simba inayokaa benchi, kikosi ni kile kile, uwezo unafanana, na ndio maana huu msimu Simba hata Shabalala akikaa benchi hauwezi kuwaza mshabiki wa Simba wanakunywa juisi, unakunywa juisi tu. Shabalala anaanza benchi unakunywa juisi, Kapombe anaanza benchi unakunywa juisi, Ngoma anaanza benchi unakunywa juisi, Mavombo anaanza benchi unakunywa juisi. This is kitaalamu sasa, kitaalamu sasa.
Hapo unaenda kitaalamu, rafiki yake na Mo.
Wewe nisikilize vizuri, na hapa isiri tena, narudia tena, huu msimu ubingwa sisi ni lazima.
Ubingwa wa ndani.
Wakiroga tunawachai kuliko wao. Narudia, wakiroga tunawachai kuliko wao. Wakinunua mechi tunaoa kuliko wao. Wakinunua mechi moja, sisi tunanunua mechi nne. Mnasemaje? Ukitia wao mechi moja, sisi tunatia mechi nne.
Lakini wanaonekana wao kama wameshtuka, ndio maana wameanza kuhama katika viwanja ambavyo wanahisi kuna namba wanachezeshewa.
Nisikilize, lazima ashtuke. Wanajua walijua uchafu kwa wanaofanya msimu uliopita. Mwizi yoyote akifanya kitu anaona anaibiwa, kwa sababu kuna dhambi alizifanya. Wanasema sisi tunafanya dhambi, na sisi hatufichi msimu. Mkiroga tunaroga kuliko nyinyi, mkinunua mechi tunanunua kuliko nyinyi, mkicheza mpira tuna mpira kuliko nyinyi.
Walikuwa wananunua mechi msimu uliopita.
Kwani wajui bwana? Sio wamedhamini mechi ngapi? Wana timu ngapi wamezinunua? Mechi ngapi wamenunua? Timu ngapi? Katika timu walizonunua zote tushapiga timu tatu, tumesare moja, tumebakisha mtu mmoja.
Bwana, kwa wao pia wao wanasema kwamba pia katika mchezo ule uliopita dhidi ya Pamba kuna namna ambavyo kama refa mlichezesha mazingira.
Yanga wana sasa hivi. Sio refa tumemchezesha. Hii Simba kila mechi utasema sisi tunanunua. Hii Simba timu kubwa, tuna kikosi kikubwa.
Wanadai mnashindwa kuwafunga mara nne mfululizo.
Huo ushamba sisi tushaacha bana. Kwani lazima mfunge Yanga? Lazima mfunge Yanga? Haya wamefungwa na Yanga. Haya Yanga sisi katufunga. Anaongoza ligi nani?
Nyama.
Yes, katufunga sisi. Aongoze ligi basi. Sikatufunga. Yes, nasema siwezi kumfunga. Aongoze ligi. Ili Simba ili Yanga aongoze ligi anatakiwa ashinde kiporo chake na sisi tuharibu mechi moja. Je, ana uwezo wa kushinda kiporo baba?
Kaka, wana Mjerumani hivi sasa tunapozungumza.
Nani?
Wana kocha wa Kijerumani.
Kocha Kijerumani kocha gani? Kocha ana mechi 6 kafungwa mechi 4 kasare 2.
Na wao wanasema ubora wake huko kufunga Mamelodi.
Ubora upo wapi? Ubora upo wapi? Hamna kocha mle.
Eh?
Huyo kocha hamna, anafungwa mechi 3 anaondoka. Na wajiandae kutafuta kiwanja chengine, watahama KMC pale.
Umeona nini?
Pale KMC watahama.
Wewe umeona nini?
Tushaika ubaya ubwela si KMC. Tushaika ubaya ubwela pale KMC. Hivi unaelewa maana ubaya ubwela?
Walienda kusafisha lakini
Maana ubaya ubwela unaujua maana yake? Maana ya ubaya ubwela unaijua maana ubaya ubwela?
kaka tuliona wameenda kusafisha uwanja kutoa nuksi kwa
Ngoja nikutafsirie maana ubaya ubwela.
ndio
Ikitokea mtu yeyote anayotufanyia sisi ubaya, sisi tunamfanyia ubwela.
kwamba ubaya unamrudia.
Yaani kutufanyia sisi ubaya, tunakufanyia ubwela. Pamba yatufanyia si ubaya wale Pamba. Ubwela hujaona tuliofanya ubwela. Wewe hujaona ubwela. Pamba sasa tufanya nini? Sasa tuletea ubaya, tukafanya ubwela. Wote, narudia, natangaza hii vita. Timu yoyote itamfanyia ubaya Simba, tunakufanyia ubwela. Na ubwela tunakufanyia sisi ni mkubwa. Hatuna huruma. Sisi hatuna huruma. Tuna waganga, tuna mashehe, tuna watu wenye hela na tuna mpira. Vyote sisi tunavyo. Chochote sisi tunatamba. Huu msimu haponi mtu. Huu msimu haponi mtu wowote.
Yeyote atakayemleta.
Na Yanga raundi ya pili tunampiga goli 10. Tuna hasira na Yanga goli 10.
Goli 10 kaka.
Wewe tuna hasira na Yanga.
Kwenda kubadilisha benchi la ufundi
Yanga tuna hasira nao, tunapiga goli 10. Tuna mazoezi rasmi ya Yanga sisi tumeandaa.
ambao umeandaa new
Yaani special kwa ajili, tuna mazoezi special kwa ajili ya Yanga.
yapoje?
Hayo mazoezi hatuwezi kukupasili. Nawaambia wana Yanga tumeandalia mazoezi special kwa ajili yenu nyinyi. Raundi ya pili mechi goli 10.
Bwana Ateba amescore Pamba ana magoli 3. Inasemwa Ateba moja ni unachanganya Baleke, Dube, sio nani nani wote wa Yanga, ndivyo ilivyo.
Nisikilize. Tunapomwongelea Ateba kwanza watakuwa ujue mpira. Kama hujui mpira huwezi kumzungumzia Ateba. Na ni striker wa kisasa tunayemtaka sisi. Ateba anakula kuku wanne. Ateba anakula kuku wanne. Dube anakula kuku mmoja tu. Striker watakuwa uwe striker wa kisasa.
Kabisa.
New striker. Striker wa kisasa tunamtaka sisi, striker mwenye nguvu. Ile mechi ya Pamba kama uliangalia ndio utauona uzuri wa Ateba. Ateba alikuja na watu wawili, alikamata mtu huku, alikamata mtu huku. Mtu anang'ang'aniwa, mtu adondoki. Ateba ni striker wa kisasa, anakula kuku wanne.
Wanne.
Wewe unasema anakula kuku mmoja, Dube unataka magoli, utapata wapi magoli? Yaani unasema anakula kuku mmoja, kuku wenyewe amalizi Dube. Unataka magoli afu unaweka Dube Day. Mtapata aibu.
Sasa unaenda kumfungua sasa.
Mtapata aibu. Nakwambieni Jumanne wanapata aibu. Watatafuta sura zao pa kuziweka. Hivi unajua kwa nini Gamondi kakataa kuweka day day za wachezaji?
Kwa nini?
Sababu unajua? Ngoja twende kitaalamu kiukocha sasa.
Unaongea professional.
Professional by kocha.
Rafiki yake na Mo Dewji.
Ya, sio rafiki yake Mo Dewji. Mimi nina leseni ya CAF Pro. Nimesoma darasa moja na Gamondi, Gamondi kaferi, mimi nimefaulu. Ngoja nikupe formation za kimpira. Unapomwandalia mchezaji yoyote siku yake, unasababisha kuikosesha timu yako matokeo, kwa sababu ya mchezaji muda wote anaanza kufunga yeye. Nakupa mfano, unakumbuka Simba na Yanga? Ateba alisema lazima nimfunge Yanga. Ateba ndio akatunyima sisi matokeo, kwa sababu kuna sehemu anaweza kutoa nafasi mtu ashinde, ila anaweza kufunga yeye.
Kitaalamu ndio inaitwaje?
Hiyo kitaalamu, sikiliza, hizo zinaitwa scorpion pass. Na mpira sasa umebadilika. Tunatumia mpira jiografia, statistic point pass and magma and rocks. Unajua kitaalamu. Kwa hiyo kuna muda unatumia atmosphere, football. Unaelewa mipango ya mpira hiyo. Lazima ujue mpira ni science.
Ndio maana
Wewe unatamasia na mpira. Kwa hiyo Yanga walichokifanya, wamejinyima wenyewe matokeo. Kwa sababu Dube atalazimisha ashinde yeye kama yeye. Hata kama kuna muda anaweza kutoa nafasi, atataka ashinde kwa sababu kaikuwa Dube Day, lazima afungwe. Na ndio sababu kubwa Yanga atakosa matokeo. Mimi nipo na mtakumbuka maneno yangu.
hiyo kiujumla ndio inaitwaje sasa kitaalamu?
Nisikilize. Tunapoongelea mpira, mpira ni wigo mkubwa sana.
Kabisa.
Na ndio maana sisi Simba tuliona hilo swala tukafanya operation kuanzia viongozi, kuanzia utendaji. Jana tumemtambulisha mtendaji mpya, umemwona?
Yaani umeona?
Huyu ana miaka mingapi mtendaji?
Mtendaji ana miaka 23.
Saidika, Kiswahili cha kisasa.
Wewe hii Simba ya vijana, mchezaji mkubwa pale Simba ni Mzamiru peke yake ana miaka 22 ndio mzee. Wachezaji wote watoto pale Simba, watoto hivi.
Kule kuna kina Nkane.
Mpira mkubwa, Nkane mtoto yule. Nkane mtoto.
Nkane umri umeenda.
Nimecheza naye mimi mpira Nkane shule za msingi huko.
Tuweze kufuatilia timu yetu
Kwamba Nkane umri umemtupa mkono.
Nisikilize. Tunapoongelea football tunataka tuongelee mpira tujue. Nkane sio mtoto. Pale Yanga hamna mtoto. Leo juma ngapi? Leo juma ngapi? Jumapili. Nakupa kazi waandishi leo wote mfanye kazi. Tembeeni baa hizo. Ukimkosa mchezaji wa Yanga nakuja kukupa mimi 500,000. Baa hizo.
Nasema kocha huyu mpya alioingia hivyo vitu.
Nisikilize, Yanga timu ya walevi, na ndio maana alipokuja tu kocha akasema sitaki mtu alewe. Timu ya walevi. Simba hakuna mlevi. Simba si msimu tulivyosajili tunakuangalia. Una uwezo unao. Una umri gani? Tunaangalia unalewa wewe, kama wewe tukusajili. Mkude tumemwacha aende. Unajua kwa nini Chama kaondoka Simba? Mlevi. Chama analewa kama hujui, ndio maana tumemwacha. Sio kama Chama hajui mpira. Sababu ya kumwacha Chama mlevi. Na hatutaki walevi. Tumemwacha Mkude, tumemwacha Chama. Wakalewe kwa walevi zao.
Mchezaji mwenye umri mdogo ukimwangalia na miaka mingapi?
Nani?
Mchezaji mwenye umri mdogo kabisa pale upande wa pili.
Simba Yanga hamna mdogo.
Mdogo kabisa umri wake ana miaka mingapi?
Yanga hamna mdogo. Yanga wote wazee, mdogo nani?
Miaka mingapi?
Nani mdogo kwa Yanga?
Niambie wewe.
Mzee hamna hata mdogo, wote wazee wale.
Wote miaka inaanzia kama mingapi?
Eh?
Miaka yao inaanzia kama mingapi?
Yaani Yanga hakuna mdogo, wote wazee. Narudia tena. Nakupa kazi ya mweki nyingine katembee. Ukimkuta mchezaji wa Simba baa, mimi naacha kushabikia mpira tena. Simba kuna principle, kila mchezaji kafungiwa kifaa hapa. Unapoenda kokote unaonekana.
Ambacho kitaalamu ndio kinaitwa
Iko kifaa kinaitwa electrical sense. Electrical sense unajua, popote unapoenda unaonekana.
Wale hawajafungiwa.
Yanga wanaachiwa tu, wanakimbia, wanatembea tembea tu ovyo ovyo. Leo hawa wachezaji, angalia Yanga ilivyo sasa hivi. Wachezaji wamekuwa mashabiki. Sasa hivi wachezaji wa Yanga wamekuwa mashabiki.
Kwa maana gani?
Wao waone wanapoongea maneno yao. Wao sio kumsikia mchezaji wa Simba anafanya interview. Simba mechi ikiisha anaitwa captain, anahojiwa, anaondoka. Lakini Yanga kwenye media, kwenye mitandao, wachezaji wa Yanga wote wanafanya interview. Mara Nkane aongee. Yaani hamna muongeaji. Simba principle ni moja, anaongea ni kapteni peke yake.
Bwana
Principle football.
Kuna kitu tumekisikia. Tumesikia kwamba mtu mpinzani ambaye anakuja kucheza na mtani wenu, yeye mmempa hifadhi, yani kama ugomvi mmeununua.
Tushaacha sisi wa shamba, hatuwezi kumpa hifadhi sisi mpinzani wetu. Hatuwezi kumpa upinzani sisi hifadhi. Sisi tushamaliza shughuli. Huu msimu ubaya ubwela. The return of champion.
Shukrani sana.
The return of champion. This is Simba. Ukiroga tuna chai kuliko sisi, kuliko wewe. Ukinunua mechi tuna hela kuliko wewe. Yaani unanunua mechi moja, sisi tunanunua mechi nne. Tunataka ubingwa.